Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamwokopa, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Sheria za Mungu akaziweka mgongoni mwake na amri za Allah akafanya kama hazioni. Yeye na Allah, hiyo siku ya mwisho itakuwa ni siku ya kumlipa kila yule ambaye aliyotenda sawa na yale aliyoyatenda. Ndugu zangu Waislamu, nasema kwa ulimi wangu na kubali kwa moyo, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee, ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu iliyodhalili imche Allah tabaraka wa taala, imuokope Allah tabaraka wa taala, itambue kwamba ipo siku itasimamishwa mbele ya Allah na itaulizwa yote ambayo iliyoyatamani na ikayatenda. Na wewe ndugu yangu Muislamu, na kuhusia mche Allah na ufahamu kwamba ipo siku, kwa karibu au kwa mbali, utasimamishwa mbele ya Allah na utaulizwa yote uliyoyatenda. Utalipwa kwa yale mazuri na utalipwa kwa yale mabaya. Hakuna linalopotea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na mafundisho na maelekezo ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na mwongozo kutoka kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa watukufu, hotuba yetu ya leo anwani yake tutazungumzia wahdatul Islam, umoja wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu ndiyo hotuba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, umoja wa Kiislamu ni wajibu kwa kila Muislamu. Lazima kila Muislamu ajue kwamba umoja katika Uislamu ni lazima kwake. Lazima Muislamu aungane na ndugu yake Muislamu. Lazima Muislamu alale anafikiria mapenzi na undugu wa ndugu yake Muislamu. Lazima Muislamu alale anatafakari, alale anatazama, ashinde anatazama kipi anaweza akakifanya kikaleta mapenzi kati ya ndugu yake, kikaleta umoja kati ya ndugu yake, Kikaleta furaha kati ya ndugu yake. Waislamu, umoja wa Kiislamu unaanza chini na unafika juu. Umoja wa Kiislamu unaanza kwa baba na mama. Baba na mama waunde umoja, baba na mama waunde ushirikiano, baba na mama waunde mshikamano. Baada ya hapo umoja huo ushirikiane kati ya baba na mama na watoto. Umoja wa Kiislamu uanze ndani ya jamii. Umoja wa Kiislamu uende ndani ya familia. Umoja wa Kiislamu uende kunako umoja wa Kiislamu wa hali ya juu. Umoja wa Kiislamu uzagaye ulimwengu mzima. Waislamu tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kuungana. Ittihadul quwwa, umoja ni nguvu, mshikamano ni udhaifu. Pindi maisha ya baba na mama watakapokuwa na umoja wakashikamana, nyumba haitotetereka. Pindi baba na mama na watoto watakaposhirikiana, jambo lao likawa ni moja, kama uchumi utakuwa mdogo, watajua namna ya kuunda. Hakuna atakayewaingilia, hakuna atakayewasalitisha. Watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, familia moja, watakapoungana wakawa kitu kimoja, hakuna atakayewasaliti kati yao. Na Waislamu pindi watakapoungana wakawa kitu kimoja, wakasaidiana, wakashauriana, wote jambo lao likawa ni moja, huyu asimtazami mwenziwe kijicho, huyu asimtafsiri mwenziwe vibaya, huyu asimuundie chungu mwenzio kibaya cha kumchoma, huyu asiwi na fikira za kumdidimiza. Waislamu wote tukawa kitu kimoja, tutakuwa tumepiga hatua ya kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, wahdatul Islam, umoja wa Kiislamu, umoja wa Kiislamu, Waislamu kushikamana, Waislamu kuunda umoja, Waislamu kuwa na umoja, hiya manhaju Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo njia ya Mtume, ndiyo syllabus ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipotoka Maka akaenda Madina, kazi ya kwanza aliyoifanya Madina ilikuwa ni kuwaunganisha watu wa Madina waliofarikiana. Ilikuwa ni kuwaunganisha makabila yaliyotofautiana, kabila ya Khazraj na Ausi ambazo ni kabila kila siku zilikuwa zinanyosheana upanga, zinanyosheana maneno, zinanyosheana ukabila, zinanyosheana vidole. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kuunganisha kabila hizi mbili ziwe kitu kimoja.